ITV imefika eneo la tukio na kushuhudia basi hilo aina ya Scania namba T 106 LGB likiwa limeharibika vibaya baada ya kuangukia chini ya daraja la mto Mkange ambao hauna maji, ambapo kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Leonard Paulo amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na chanzo ni mwendokasi wa dereva wa basi hilo Hilary Saif ambaye alikimbia baada ya ajali, huku mashuhuda nao wakieleza namna walivyookoa majeruhi ambao walirushwa chini kupitia kwenye vioo na wengine walinasa kwenye siti za abiria.
Hili basi lilikuwa linatoka Dar es Salaam kwenda Tabora. Kama mlivyoona, lilipofika kwenye eneo hili la daraja Mkange na chini yake kuna mto ambao sasa hivi hauna maji, lilipoteza uelekeo na baadaye lilipita mto likaja huku likapinduka. Kuna majeruhi mpaka sasa wanaume 18 wako hospitali ya Berega, wanawake 10.
Nikafika mahali sasa hivi kwa sababu ya uchovu ule wa shughuli zangu, nikawa nimesinzia. Nilikuja kushtukia yale gari lipo chini na ninatafuta namna ya kutoka. Unaona? Ndivyo ilivyokuwa. Baadaye tu nikajishangaa kwamba nimeletwa barabara ya lami pale, baadaye nimeletwa huko.
Katika hospitali ya Berega, pilikapilika za wauguzi na madaktari ziliendelea kufanyika kwa majeruhi wa ajali hiyo, ambao mbali na kuzungumza namna walivyojikuta hospitali, wamebainisha mbali na mwendokasi wa dereva aliwaeleza kuwa steering load ilikatika, huku mganga mfawidhi wa hospitali ya Berega Dr. Alfred Chiponda akithibitisha kupokea majeruhi 34 ambao baadhi yao wamevunjika miguu na mikono, na miongoni mwao watapelekwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro kwa matibabu.